Watu habari zenu?
Mzuri.
Watu habari zenu?
Mzuri.
Najua mmekuja kuchukua msichana, lakini kabla mjachukua msichana mkienda na yeye, lazima mwanamke wa hii boma atengeneze chakula tukule.
Lakini lazima chakula iombewe.
Yeah, lazima chakula iombewe na sasa mimi nimesimama hapa kama Pastor Pinika.
kama muombaji,
Niko na maombi. Acha tuombe. Tufunge meno na tuombe. Tuombe chakula. Mungu wa juu na wa chini, bariki chakula mezani. Of course, Papa of course. Oh God, well pap and back home and back to school. Mungu, mimi nakuja mbele yako, nyuma yako, kando yako, chini yako, sababu nikikuja chini yako utaniona wewe ni mfupi. Mungu Baba, tunakuja kuombea hii chakula ambayo iko mbele yetu. Tazama, sijui ni bufuke na makila, lakini juzi watoto walikula bufuke wakaenda kayara bihoba kabisa. Na Baba, sisi tunakuja mbele zako na nyuma yako na kando yako, tukisema ya kwamba tuongoze tunavyokula hii bufuke yenye tunakula hii saa hii, tukua wafupi milele mpaka tukua tunapiga waniite kwa kipekee. Katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Amen.
Haya, asante.
Sasa mama atatusafu.
Ama tupakulie chakula.
Pakulie. Oh. Hakuna chakula?
Chakula ni kama ilishapakuliwa.
Ai, kila mtu ashike sahani yake.
Yaani walipakua kimajestically.
Walipakua some circumference.
Ay, sasa kabla hatujakula, wanga tunakuwa na maombi ya pili. Na hii maombi ya pili tunaomba kama tumenyamaza na unashika sahani yako vizuri kideke kideke, mtu asijaribu kuifungua. Wacha tuombe. Oh God, wele papa anipaka home anipaka to school. Mungu wa juu, nimekuona kwa mbinguni kuko na lima na kinyasa ya white na chembe kubwa. Mungu, nilipatia kumkagua kwa mbinguni, hata hapa walininyima. Wanatamani kukutana na malaika Gabriel na nimuombe nini muombe watu, lakini Mungu Baba ni asante. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Haya, sasa kulingana na taratibu tunaanzia huku ndio ufungue chakula. Happy birthday.
Oh. Ah, kila mtu afunue, kila mtu afunue.
Mbona hii sahani safi?
Kila mtu afunue. Fungua, fungua, kila mtu afungue. Fungua, fungua tu, kila mtu afungue tu. Fungua tu.
Yangu iko nayo.
Fungua tu.
We.
Fungua tu haraka.
We. Majini imekula chakula ama nini?
Eish. Mbona ni safi?
Yaani we mama, yaani uko na heshima gani? Sisi tumekuja kwako alafu natupatie chakula kama hii.
Habari ya wakubwa.
Tuko.
Mko fiti? Hata mimi niko bio.
Wewe ndio nani sasa?
Mimi? Oh, I gonna by the name Entertainer Dau. Mambo iko shega kidogo tu niwasaidie.
Natusaidia wewe ni Mungu.
Natusaidia wakati yenye tuko na njaa.
Mimi ni Mungu nataka niwapeleke na uradi, msikuwe na wasiwasi.
Mtu kama mimi nilikuwa nimeshatengeneza minyoo.
Simamia hapa sasa.
Nisimamie hapa.
Mimi niko na minyoo trela mzima kwa tumbo, nilikuwa nimeshaunda minyoo.
Tulia kidogo mzee. So mimi kwa majina kwanza naitwa Entertainer Dau. Tunafanya na kampuni ya Smart Supply. But yenyewe sasa iko Vihiga, mnaelewa?
Vihiga County.
Sasa, Kuona inakuwa free pia kuna kuongeza. Sasa tuseme hii ni plate, hiyo sio kama ile melamine tuseme kwa mfano labda. Ukiweka chakula unapata labda unapata ina crack ama ina parara, unaelewa? So hiyo kwa kampuni moja inakuwa 250, but sasa mimi nitawapatia kwa shilingi 200 200. Hii sio kama ile za mabati labda ukiweka chakula ni inakuchoma. Hii ni semi-luminous kati ikianguka chini si rahisi kupasuka, unaelewa? So zikiwa 12 badala ya 3000 mimi napatia kwa 2400. Mimi moja inakuwa 200 200, but sasa nawapatia kwa 2400. Kuna pia kuongea yapo.
Sasa zikiwa 12 ndo set mzima.
Ndio set mzima mkubwa 12 12.
Oh, 12 12.
Yapo.
Sasa hiyo pesa yenye umesema ni bei ya nini, ya kwa duka ama ni bei ya customer?
Hii. Sasa hiyo ni bei ya customer, si ya duka.
Naona hii sahani mzuri hata venye nimesiona hivi mimi hata nje imeanza kushinda. Namuona maandika andika hii majina makubwa makubwa.
Sasa hii majina Hii ni ya kuvutia macustomer.
P for Ponama, P for what? Oh, hii ni ya kuvutia vutia macustomer.
Alafu tumeona maua pia.
Na hii maua.
Sasa hii maua pia tuseme inamaanisha iko na coral leaf, means ukishika na uchafu ni rahisi kupanguza. Pia iko na PVC nylon.
Na hii na naona vitu vizuri na hii. Hii ni beshen ndogo kuna hiyo mikono.
Hii ni si beshen ndogo, hii ni classic bowl. Hii ni ya kuweka mboga pia ama kama uko na-
Stew, ama stew ama stew pia.
Pia iko sawa.
Hata unaweza serve hapo viazi.
Iko sawa.
Na sasa hii sahani sasa vijiko, tuseme vijiko za kuserve ni gani?
Sasa vijiko ndo hizi tunaitanga stainless spoon. Hiyo badala ya shilingi hiyo badala ya 180 nitawapatia tu kwa 140 140.
Ona, ona vile, ona. Na hii kijiko mbona najiona?
Siko kama kiani, hiyo pia ni ya kuvutia macustomer.
Hata mimi naona huyo, ona.
Ukiserve unajionea hapo ndani.
Na hii ni kubwa. Hebu ni
Eh.
Iko sawa, hii ni ya kulia tu pia.
Hii ni kubwa.
Nina kulia.
Nzito vizuri.
Sasa pia kuna kuongea. Sasa sijui
Ati umesema inapatikana wapi kwa kampuni yenu iko wapi?
Iko Vihiga mkubwa.
Inaitwa aje?
Iko Vihiga.
Smart Supply.
Smart Supply.
Yep.
Eh. Oh, Smart Supply.
Smart Supply.
Smart Supply iko Vihiga.
Si umeiona?
Kuna
Na mnauzanga tu ama pia na wasichana pia unajua pia.
Yeye ilikuwa inatengeneza madishi.
Sawa sawa, asante. Mungu. Sasa tunakuja, umesema ati ni shilingi pesa kidogo kidogo.
Oh, kidogo kidogo tu.
Kama hiyo umesema ni shilingi 250 ama umesema shilingi ngapi?
Hii badala ya 250 napatia tu kwa 200 200.
200 ya 200.
But pia kuna kuongea. Sasa sijui
Alafu kijiko umesema allowance unaweza pay allowance unaweza nunua kwa 30 bob, sio?
Oh, badala ya 180 napatia tu kwa 140.
Oh,
Kuna pia kuongea. Sasa sijui mtakuja ama aje.
Ya, tuko fiti.
Sawa, haina shida.
Haya. Sawa bro. Safi.